Karibu tena katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse. Kama bado hujasubscribe, please bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Story ambazo tumezipata kwa siku ya leo ni story ambazo zinamhusu ANAEJIITA NABII TITO ambaye kwa sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kutokana na makosa ambayo alikamatwa nayo kwa kupotosha imani za watu. Inasemekana Nabii Tito alijizuru na kitu cha ncha kali ni mara baada ya kuchukuliwa na askari polisi kupelekwa nyumbani kwake Ng'ong'ona kwa ajili ya kufanya uchunguzi ama upelelezi katika maeneo yale ya nyumbani kwake. Mara baada ya kufika katika maeneo ya nyumbani kwake, basi Nabii Tito akawahi na kwenda kuchukua nyembe ambako anajua aliweka na kujidhuru katika maeneo yake ya tumbo. Inasemekana polisi hao walimchukua na kumwaisha katika zahanati ya polisi kwa ajili ya kumfanyia matibabu, na inasemekana ameshonwa nyuzi 25 katika maeneo yake ya tumbo. Basi na hizo ndo story ambazo tumekuletea kuhusiana na Nabii Tito. Lakini alitafutwa kamanda mkuu wa jeshi la polisi kutoka Dodoma Gilles Muroto, naye amethibitisha swala hili, lakini amepinga kuwa si nyuzi 25 kama ambavyo imesemekana ameshonwa ANAEJIITA NABII TITO. Hivyo ni nyuzi 15 tu ndizo ambazo ameshonwa Nabii Tito katika sehemu aliyojijeruhi. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi kama hizi, subscribe katika ukurasa huu wa Eddy Edyuse, na pia usisahau kuturn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Ciao.